TFF wanatutia yaani wasiwasi mkubwa sisi watu wa Yanga sehemu nyingi. Wewe rafiki yangu, ulisikia nchi gani kocha timu ya taifa anaenda kuadhimishwa kwenye klabu? Wewe uliwahi kusikia?
Nasoro, turudi kwanza kwenye mchezo. Umeionaje Young Africans kwenye ushindi wa
Sio tuwe kwenye mchezo tusimame tuongee ukweli. Ndugu yangu usiogope. Hii nenda kapandishe, mtakamatwa nini? Hii nenda kapandishe, mtakamatwa nini? Hakuna nchi yoyote ile kocha timu ya taifa anaenda kuadhimishwa alafu baadaye arudi. Wewe uliwahi kusikia? Alafu mtu anakaa anasema sisi hapa nimekuja nimepandisha hii ligi. Umepandisha ligi, unaififisha ligi. Timu hiyo hiyo imeazimiwa kocha wa timu ya taifa. Timu hiyo hiyo inaenda kucheza na wachezaji 9 kesho.
Nasoro?
Huu mpira tunaupeleka wapi? Hapa tunaenda kushindana au mtu anaenda kulazimishwa aende kushindana na mtu? Watu wamesajili, watu wamepoteza hela, wasilete masiala ya mpira. Babu, unaiona hiyo quality ya Dumbia? Hiyo quality ya Dumbia watu wanaona Ulaya. Leo hii watu wanakuja kuletewa wanaiona Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo waache watu wakacheze mpira. Tuache hizi figisu za mapema. Kesho anaenda kuandaliwa mfungaji bora. Mimi nakwambia, sisi tunajua. Kesho anaenda kuandaliwa mfungaji bora.
Yaani mechi moja iamue mfungaji bora.
Mwaka jana mechi mbili. Na kukumbusha, sisi tunaenda na kumbukumbu na rekodi. Mwaka jana Tabora alikuwa hana vibali. Sawa, ile mechi Simba akashinda goli 2 au Simba akashinda goli 4 au akafunga 2. Mechi ya pili walicheza nao Fountain Gate. Simba alienda kushinda goli 5 au akashinda goli ngapi? 2. Au Fountain Gate nao walikuwa hawana vibali. Baada ya mechi ya Tabora na Simba, usiku Tabora vibali vikawa tayari vimetimia baada ya mechi ishamalizika ya Simba. Na Fountain Gate baada ya mechi na Simba jioni vibali vimetimia. Leo hii imerudia tena. Hadi mwaka jana, mwaka huu amerudia tena. Kwa nini Simba?
Yaani Nasoro, licha ya kupata ushindi siku ya leo, we bado unakufa na Simba.
Sisi tunazungumza ukweli. Kwa nini wao huu msimu wa pili wanaanza na timu ambayo lazima vibali? Kwa nini sisi hatupewi? Wao ulisikia wapi? Mimi nataka nikugae 50,000. Kama kuna nchi yoyote ulio kusikia kocha wa timu ya taifa kaenda kuadhimishwa. Wewe ulio kusikia? Kwa hiyo hapa shirikisho wanatuonyesha kabisa mwaka huu hapo upande fulani. Hakuna kocha hawezi kuadhimishwa na hakuna kwa wenzetu kwa kasikia eti timu inaenda kucheza haina vibali. Sasa usajili wamefunga nini kama timu haijatimia vibali hapo baadaye timu inatimia vibali, usajili wamefunga nini? Kwa hiyo maana usajili bado unaendelea. Hivi hatuwezi kufika mbali. Hivi hatuwezi kwenda kupata quality ya ligi. Umeona Pamba hapa kuna mtu kakosa. Pamba amesikia hajatimia vibali. Wameenda wamepigwa lungu tatu safi kabisa. Wameondoka hakuna mtu kulaumu. Kwa nini kila siku timu zisikuwa na vibali ndio ianze na Simba? Hapo sisi tuna mashaka. Sisi tunapata mashaka na shirikisho hapa. Kila siku timu haina vibali, ligi ikianza tu wanacheza na Simba. Ligi ikianza tu wanacheza na Simba. Kwa nini sio Yanga? Kocha analazimishwa, wachezaji wanaenda kucheza na Simba, wengine vibali hawana. Alafu kesho hivyo, kesho mimi naweza nikakaa kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo kesho huwezi kwenda kuangalia mpira. Unajua kabisa mtu fulani kaenda kuandaliwa pointi 3 na mfungaji bora aanze mtu kuongoza magoli.
Nasoro, umesikika, turudi kwenye mchezo wa leo. Unazionaje dakika 90 za Young Africans dhidi ya Pamba Jiji kwa ushindi wa goli 3?
Mpira umechezwa. Kipindi cha kwanza Pamba walicheza mpira. Sawa. Kipindi cha pili Yanga amekuja amecheza mpira. Kila mtu kaenda kuona burudani. Sisi tunawaambia hii mechi ya leo ishaisha. Si ushaelewa? Tunawaambia mashabiki wa Yanga wanahitajika waje kwa wingi uwanjani, kwa sababu Yanga inacheza baada ya siku 3 inacheza mechi. Si ushaelewa? Leo unaona Yanga imecheza Jumaa ngapi? Jumatano. Tunakaa kesho Alhamisi, Ijumaa. Jumamosi Yanga anacheza mechi ya kimataifa. Jumamosi anacheza mechi ya kimataifa, anakaa Jumapili, Jumamosi hiyo inabidi asafiri kuelekea Mbeya, maana Jumanne Yanga anacheza mechi nyingine Mbeya. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa inabidi kwanza mashabiki tujitokeze hizi mechi, kwa sababu wengine hawatojaliwa kwenda Mbeya. Sisi tutakwenda. Si ushaelewa? Wale wasiojaliwa kwenda Mbeya, Jumamosi inabidi tukusanyike tuje kuipa support timu yetu. Kuja kusupport timu yetu, kwa sababu mwaka huu Yanga ataenda kupata ubingwa mazingira magumu mno.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Nasema hivyo tokea ngao ya jamii.
Ngao ya jamii refa alikuja na matokeo. Na kama mimi naongopa mtu yeyote aende kuirudia mechi. Yanga akigongwa refa alikuwa anaacha. Yanga akigonga refa anapuliza filimbi. Kuna goli mbili refa katuua. Angalau wao wanaongea refa kawaua. Hakuna muulize mwana Simba yote. Simba kauliwa na refa, kuna goli offside amepata? Huwezi kusikia akapata. Mimi nitakutajia. Tunamzungumzia kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia, fundi wa mpira huyo. Sawa. Mechi na Simba, mchezaji wa Simba akaruka juu, Doumbia akuruka. Kadondoka Doumbia anaenda kuscore goli, refa akapuliza filimbi. Mpaka leo msijajua ile filimbi ilikuwa offside au faulo. Ila refa akaenda kuua move. Na akaenda kuua goli. Tukitoka hapo kuna goli Clement Mzize. Sawa. Ukiweka nyama hakuna faulo, she yangu. Anaenda kufunga refa kapuliza filimbi. Mpaka leo hatuelewi. Mechi imeisha analalamika wao baada ya kulalamika sisi. Ndio hapo mimi mashaka ananipata. Mashaka mengine ananipata kwa mwaka huu bingwa tutapata tabu kuandaliwa kwa mtu, kwa sababu hakuna nchi yoyote ndani ya Afrika mpaka duniani nchi ambayo TFF, yaani shirikisho la mpira, kocha wa timu ya taifa wanaenda kumwazimisha, yaani aende kucheza mechi mbili au tatu alafu kesho arudi. Mimi siwezi kushangilia timu ya taifa hiyo.
Ikatapa kwa timu ya taifa.
Mimi nakuwa mwezi, mimi sio mnafiki. Mimi najua ataenda kuita wachezaji ambao wanaocheza kwenye timu yake. Kwa hiyo tushaonyeshwa timu, kocha wa timu ya taifa yupo upande fulani. Sio ushanielewa mpaka hapo, sijui unanielewa sijui. La pili, utaenda kukuta Simba kila siku kwa nini anaanza na wachezaji wasiokuwa na vibali? Wewe niulize kwa sababu gani? Wewe nikuulize kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka jana, mwaka huu tena inarudia. Kwa nini Yanga hawachezi nao? Wasiokuwa na vibali. Kila siku wanaanza na wao. Hapa kuna kitu gani kinachofanyika?
Kuona nyinyi mnawataka.
Sio sisi tunawataka, sisi tunataka kila mtu acheze na timu ambayo iliyotimia vibali. Kesho watu wanakucheza na wachezaji 9. Mpira wa Tanzania, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kuna wachezaji wameshaingia kwenye orodha ya wafungaji katika mchezo wa leo wa Young Africans. Tunawazungumzia wachezaji wote watatu ambao ipo ushindi Young Africans. Kwanza unazungumziaje viwango vyao? Lassine Kouma akiingiza goli la kwanza katika kipindi cha kwanza. Baada ya hilo swali utanipa tofauti wa Young Africans ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe utakuja kumzungumzia Lassine Kouma, utakuja kumzungumzia Doumbia, unaweza ukaja kumzungumzia Balakonte, una uwezo ukaja kumzungumzia Boeli. Si ushaelewa si? Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ameenda kusajili quality ya wachezaji waliokaa benchi na wanaoanza ni quality moja. Si ushaelewa? Quality moja. Tunamzungumzia, wewe umemzungumzia Kouma. Watu wasiomjua Kouma wamekuja kumuona hapa, lakini Lassine Kouma alikotoka. Sawa? Yeye ni kiungo namba 8. Si ushaelewa? Ana goli 9. Alafu nitajie Tanzania hapa nani kiungo namba 8 ana goli 9. Hii ni quality ilienda kuchukuliwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo kile alichoenda kukifanya leo, mimi sikushangaa, nilijua kabisa muda wote Lassine Kouma atafanya. Na pili, mwalimu, kuna watu maana walikuwa na benzi kipindi cha kwanza. Huyu ni mwalimu mgeni wa Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kama mwalimu mgeni, kwa sababu kuna watu waliongea mbona kuna walimu walikuwa wanakuja tunacheza mpira ule ule. Huyu mwalimu kaja na mfumo mwingine. Wale walikuwa wanaondoka walikuwa bado wanatembea kwenye mfumo wa Nabi. Si ushaelewa? Huyu kaja na mfumo mwingine. Kwa uliona wachezaji ambao tayari washaanza kuelewa mfumo uliona kipindi cha pili walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo tunavyoenda mmoja baada ya mwingine ataenda kujua kwenye mfumo wa mwalimu. Na kama timu yote itakubali kwenye mfumo wa mwalimu, kuna timu itakuja kupigwa goli 10.
Kuna timu
Nakwambia kuna timu itakuja kupigwa goli 10.
Sema tu kweli, timu gani?
Mimi nakwambia wao wajichekeshe, watafute watu waliooza, ipo siku wataingia. Sisi sio milima.
Mtakutana.
Tutakutana tu.
Soro, kinachokupa jeuri ya kutamba hivyo ni nini?
Jeuri. Jeuri kwanza, Yanga Afrika ina timu bora. Si ushaelewa? Ina benchi la ufundi bora. Ina viongozi bora. Sawa, usiwasahau ina wanachama bora ambao wanalipa kadi zao. Na pili usisahau kuna mashabiki bora ambao wanaipenda timu yao.
Yanga haijawahi kufungwa na Simba, Yanga iliyokuwa na umoja hata siku moja. Ukisikia Simba kaenda kuifunga Yanga, basi ujue Yanga ina migogoro. Sisi tulikuwa tunawafunga Simba, ukitaka kuwajua kama sisi Yanga walikuwa hatari. Simba hapo kwenye ubora walikuwa wanachukua mara 4 mfululizo. Sisi tunachangisha bakuli, lakini tulikuwa tunaenda kuwafunga. Sasa kawaulize Simba, wamewahi kuifunga Yanga hapo kwenye ubora kama hivi? Nenda au mfano mdogo kamtafuta mwana Simba kamuulize, hivyo mara mwisho unakumbuka Simba kamfunga Yanga lini?
Walisha kufunga ukiwa na Mayele ndani.
Mwaka gani sasa? Mayele kaondoka Yanga huu msimu wa tatu. Tunazungumzia Yanga, unazungumzia hii msimu wa tatu, na sisi walienda kutufunga sawa kwenye FA.
Lakini ilikuwa bora ile. Ulifikia mpaka fainali ya shirikisho.
Mpaka
Fainali ya shirikisho.